Hapa nipo katika mtaa wa Mtakuja, mamlaka ya mji mdogo Katoro. Nipo nyumbani kwa Kazungu Julius na nimezungumza na mama yake mzazi ambaye ameelezea mkasa mzima wa tukio ambalo limemkuta mwanaye, na amesema kuwa tukio limemkuta mwanaye akipeleka maji chooni, ndipo alipokutana na mtu asiyejulikana na kumjeruhi.
Mtu anaita mama, mama, maana aliita mara mbili, na zile kelele sasa za watoto, mara akashikwa kwa nyuma. Watu walioona, kuna mama mmoja aliona akasema kwamba hivi yule mtoto alishikwa kwa nyuma, yani alishikwa kwa nyuma, ule muda anarudi ndani, akaona anapigwa kama vile ndara. Na maana yule mama si ni kwamba alipo kidogo, hakujua kama ile ni panga. Watoto wakaanza kupiga kelele, mama Kazungu anapigwa bapa la panga, kumbe sio bapa, anakata kabisa. Sasa mimi mtoto mara akalia, akalia kabisa kilio kikali. Yaani mimi kile kilio kikali ndo nilikisikia vizuri, lakini ule muda mwanzoni anaita mama mama, sikusikia kile kilio tu ndo nikakisikia kabisa. Sasa nikaamka kwamba nini amefanyaje, nikahisi labda ameteleza kisimani. Nikama sasa kama ameteleza kisimani, mbona analilia bafuni? Si ndo nitoke sasa. Natoka hivi nikakutana naye, amefanyaje? Yeye mwenyewe nikamuuliza umefanyaje? Nimekatwa na nani? Akasema na mtu wa unamjua?
Wapo baadhi ya majirani walishuhudia tukio hilo.
Nilipopeleka chooni sasa, ule muda wa kurudi nikaona kanashikwa huku mgongoni huku. Hasa sikuelewa kwamba ameshikwa na nani, mimi nikijua kwamba labda ni watoto wenzie, kwa sababu wana mtindo wa kuwa wanashikana wanaanza kupigana sijui maandara haya kwenye mikono. Mimi nikafikiri ni mtoto mwenzie, nikasikia tu panga nalia, sijui ilikuwa panga sijui nini, nikasikia tu nalia pa. Karudia tena pa. Yaani tumbo lilikuwa linanisumbua, ikabidi niinuke sasa nisimame hapa. Kuja kusimama hapa na watoto walikuwa wanacheza pale. Pale wale watoto wakaanza kusema, we Kazungu nani amekupiga panga? Ikabidi sasa nishituke nikimbie.
Taarifa za tukio hilo zilimfikia mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtakuja.
Na kweli kuta tendo hilo limeshatendeka na mtoto ameshamkimbiza hospitali. Nilipotaka kujua zaidi nikaelezwa kwamba mtu huyu imeonekana alikuwa amejibanza hapa pembezoni na choo, kwa sababu muda huo mtoto huyo aliagizwa na mama yake ili aweze kupeleka maji chooni.
Kutokana na majeraha makubwa aliyoyapata mtoto Kazungu, kwa sasa amelazwa katika hospitali ya mji Geita akiendelea na matibabu.
Tulipompokea mtoto huyo alikuwa na majeraha matatu, moja lilikuwa kwenye kichwa, lingine kwenye mkono wa kulia, lingine kwenye kidole cha mkono. Kwa hiyo hadi sasa tulivyompokea alipata matibabu ambayo ilikuwa ni kushonwa ili kuzuia damu ambayo ilikuwa inavuja isiendelee kuvuja, na pia alifanyiwa kipimo cha x-ray kuangalia je, hayo majeraha aliyopata yamefika hadi kwenye mfupa, lakini tulikuta kwenye mfupa hapajafika na alikuwa hana fracture ya aina yoyote.
Jeshi la polisi mkoani Geita limekiri kuwepo kwa tukio hilo na jitihada za kumsaka mtuhumiwa bado zinaendelea.
Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba tukio hili ni la kupangwa na aliyepanga hasa nia haikuwa ni kuondoka na kiungo. Nia ilikuwa ni kumjeruhi, kwa sababu kwa umri wa mtoto na aina ya panga ambalo limekutwa eneo la tukio, kama alikuwa na nia ya kuondoka na kiungo basi angeweza kuondoka nacho.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.